Karibu sana katika sehemu hii ya 29 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Thamani ya Fukara. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Isaac Frolian anayepatikana kwa simu nambari 0652 4957 50, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 28 tuliishia pale ambapo David alikuwa amerejea tayari Tanzania, na jambo alilokuwa amezungumza ni kwamba anahitaji kupima DNA na mwanaye Precious. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana katika sehemu hii ya 29. David, kuna umuhimu gani wa kuyafanya yoyote? Ina maana uniamini mimi au unadhani mtoto huyu sio wa kwako? Alizungumza Lucy na kumuuliza David kwa sauti ya juu kidogo. Hapana Mama Precious, kupima kwangu DNA pamoja na mwanangu Precious simaanishi kwamba wewe sikuamini au simaanishi kwamba mtoto huyu sio damu yangu, bali nafanya hivi kwa ajili ya kuhakikisha tu. Na tena nilishangazwa mno na madaktari kule nchini Ufaransa pale waliponiambia kwamba group langu ni tofauti na la mtoto. Alizungumza David na kuzidi kumwelewesha Lucy dhumuni la yeye kuhitaji kupima DNA pamoja na mtoto Precious. Swala lile Lucy alionekana kulipinga vikali sana, lakini katika moyo wake alikuwa na hofu sana, kwa sababu alikuwa anatambua fika kwamba endapo David atakwenda kupima DNA na Precious, basi moja kwa moja lazima atagundua kwamba mtoto yule sio wa kwake. Alikuwa anajua vile Lucy. Alikuwa anajua fika kabisa Lucy kwamba kipima tu DNA basi alikuwa amekwisha. Sioni sababu ya wewe kuhitaji kuyafanya haya yote David. Nafikiri huu ni wakati wa wewe kuweza kumpatia malezi Precious ambayo hajayapata kwa muda mrefu sasa. Alizungumza Lucy kwa sauti ya juu kidogo. Alikuwa ameonyesha kutoridhia kabisa yale aliyokuwa amezungumza David. David aligusia swala la yeye kwenda kupima DNA na Precious kwa kuhitaji kujua jambo fulani kutoka kwa Lucy. Kwa hivyo mara baada ya kuona lile alilokuwa analitaka limeshapita, akaona haina haja ya kuendelea kuzozana na Mama Precious. Zaidi akatumia hekima yake aliyokuwa nayo kuweza kulimaliza lile swala. Nimekuelewa Mama Precious kwa yote ambayo umezungumza. Ni muda mrefu sasa Precious ameshindwa kupata furaha na mapenzi kutoka kwangu kama baba yake, na huu ni muda wa mimi nami kumfanya jisikie furaha ya kuwa na baba. Siwezi kutenda jambo lolote bila ya wewe kuridhia mpenzi wangu. Kwa hivyo nimeshalisitisha ile swala la kwenda kupima DNA. Alizungumza David huku akiwa anamkumbatia Lucy kwa ajili ya kumtuliza. Maneno yale ya David angalau yaliweza kufanya moyo wa Lucy uweze kutulia, kwa sababu hofu kubwa ilikuwa imemtanda kwa kutambua kivyovyote vile kwamba David angeenda kugundua siri ambayo alikuwa ameificha kwa muda mrefu. Alijua vile Lucy. Alijua kwa vyovyote vile basi David angeenda kuijua siri ambayo aliificha muda mrefu kwamba Precious si mtoto wake, alikuwa ni mtoto wa Bernard. Angeenda kujua. Hali ile ikampa mashaka sana Lucy, na mpaka usiku mzima alijikuta kikosa kabisa usingizi. Alikuwa amebaki anatafakari na kujiuliza ni kwa nini David alikuwa anahitaji kwenda kupima kipimo cha DNA pamoja na Precious mara tu baada ya kufika kutoka nje. Alikuwa anajiuliza tu usiku na alikosa kabisa usingizi Lucy. Alikuwa anawaza. Siku iliyofuata Lucy akaona ni vyema hayo yote yaliyojiri aweze kumjulisha Bernard, na pia akatafuta wasaa mzuri ambao waliweza kukutana kwa ajili ya kuzungumza swala lile. Lucy akaweza kumsimulia na kumtaarifu Bernard juu ya David kuhitaji kwenda kupima DNA pamoja na Precious, na taarifa ile ilimshtua sana Bernard, na akahisi kwamba pengine ukweli wote utakwenda kugundulika kama tu yeye ataendelea kujiweka karibu zaidi na Lucy. Alihisi kwamba atajikuta akiingia kwenye matatizo asiyokuwa anayatarajia, kwa sababu kwa jinsi alivyokuwa anajitazama, Bernard alijiona kwamba hawezi kabisa kupambana na mtu mwenye pesa. Aliona hataweza. Hili ni tatizo Lucy, hili ni tatizo Mama Precious. Nafikiri nikigundulika kwamba mimi ndio baba halisi wa Precious, Ni jambo gani ambalo litatokea upande wangu na kwako pia? David ni tajiri, kwa hivyo kwa ajili ya usalama wangu pamoja na wako binafsi naona ni vyema sasa tuvunje kabisa ukaribu wetu, na mimi nitahamisha makazi yangu kwenda mbali na hapa ili mradi tu niweze kukusahau, alizungumza Bernard kumweleza Lucy. Alikuwa anamweleza Lucy Bernard, lakini jambo la kushangaza ni kwamba Lucy alionekana kutokuwa na shaka yoyote ile kwa wakati ule. Akaikamata mikono ya Bernard na kuanza kuibusu na kisha kwa sauti ya taratibu mno akaanza kuzungumza na Bernard. Naomba zitazame mboni za macho yangu Bernard. Yeyote naonyesha pasipo wewe ni vigumu sana mimi kuendelea kuishi. Ni vigumu sana Bernard, na sio mimi peke yake. Hebu mtazame huyu binti yako. Unafikiri ni maisha gani ataishi Precious bila uwepo wako wewe, wakati unajua kabisa muda wote anakuhitaji? Niko tayari kwa lolote litakalotokea, lakini sio kukukosa wewe Bernard. Na ikiwezekana hata huko unakotaka kukimbilia basi tukimbie wote. Yalikuwa na maneno ambayo yalimfanya Bernard ashushe pumzi, kwa sababu yaliyokuwa yamezungumzwa na Lucy yaliweza kupenya vilivyo katika masikio yake mpaka kufikia ndani ya moyo wake. Ilimfanya Bernard aingie katika wakati mgumu sana wa kufikiria na kushindwa ni lipi afanye kwa wakati ule, kwa sababu hata yeye pia alikuwa hawezi kabisa kuishi mbali na Lucy pamoja na mtoto wake, japo alikuwa anajaribu kushindana na moyo wake. Wakati Lucy akiwa pamoja na Bernard mahali pale, walikuwa wakifuatiliwa bila wao wenyewe kutambua, na mara baada ya kuhisi kwamba pengine mpenzi wake atakuwa na msaliti, David aliamua kuwapa kazi vijana kadhaa kwa ajili ya kumfuatilia Lucy kwa kila hatua aliyokuwa anapiga. Aliwapa kazi watu waweze kumfuatilia Lucy, na mara baada ya kumaliza maongezi yale, taratibu Bernard naye akaanza safari ya kurejea nyumbani kwake, huku akiwa anaendelea kuyatafakari mengi kuhusiana na mahusiano yake na Lucy. Akiwa anatembea pembezoni kidogo mwa barabara ambayo ilikuwa haipitwi na magari mengi, mara ikaja gari kwa kasi kutoka nyuma yake na kupaki karibu na alipo yeye. Wakashuka watu wawili kutoka kwenye ile gari aina ya Noah. Walikuwa wamejifunika nyuso zao kwa kuvaa vinyago vyeusi. Wakampiga Bernard katika mshipa wake wa fahamu na kumzimisha, kisha wakamuingiza kwenye gari. Walimuingiza kwenye gari na kisha kutokomea naye. Waliondoka naye, na mara baada ya kupita masaa mawili ndipo Bernard alipoweza kufungua macho yake kwa mara nyingine tena. Mazingira aliyokuwa anayashuhudia yalikuwa ni mageni sana katika macho yake. Alikuwa anaogopa sana kuwepo katika mazingira yale. Alikuwa katika chumba kidogo kilichokuwa kimetawaliwa na giza na mwanga hafifu ambapo ulikuwa unapita juu kutoka nje. Mikono pamoja na miguu yake yote ilikuwa imefungwa kwa mnyororo mkubwa mithili ya mfungwa mwenye kesi nzito sana. Alikuwa amefungwa Bernard. Sura za watu walizokuwa wanaziona mahali pale zilikuwa ni sura ngeni kwake, na silaha mbalimbali kama vile mapanga, virungu, bastola pamoja na nondo vilikuwa vinaonekana kuwepo kwa wingi pale ndani. Nilikuwa naogopa sana Bernard. Waungwana, niko wapi hapa? Ni baya gani ambalo mimi nimelitenda kwenu mpaka mnifanyie yote haya? Alikuwa anazungumza Bernard na kuwauliza wale watu waliokuwa na waona pale, lakini hakuna hata mmoja aliyemjibu. Zaidi waliishia kucheka na wengine kudiliki kumtemea mate Bernard. Mmoja wao akachukua kilungu na kuanza kumwadhibu vikali sana Bernard kwa kumpiga sehemu mbalimbali za mwili wake. Maskini Bernard, ilikuwa ni ngumu sana kwake kuweza kuvumilia maumivu kama yale aliyokuwa anayapata. Akaanza kupiga kelele kwa nguvu sana, kwa sababu kipigo alichokuwa anakipata kilikuwa ni kipigo kikubwa sana. Alikuwa anapiga tu kelele Bernard. Alikuwa anapiga tu kelele, lakini hakuna hata mmoja aliyesikia kilio chake mahali pale. Zaidi yule mpigaji alizidi kuongeza nguvu na kasi ya kumpiga Bernard mithili ya mtu aliyekuwa anapiga mahindi. Akiwa njiani, David pamoja na Irene, ambapo muda mchache uliopita alifika uwanja wa ndege kumpokea, mara akapokea ujumbe katika simu yake ambao ulimfanya tabasamu na kufurahia mno. Alipokea ujumbe David. Habari bosi, ile kazi uliyotutuma tayari tumeshaikamilisha na yule mwizi wa mke wako tuko naye hapa. Ilikuwa ni meseji fupi ambayo kuonana na ilikuwa imeingia katika simu ya David. Alikuwa amepata SMS ile David, na kicheko chake kilimshangaza sana mdogo wake Irene, Na kusita kumuuliza kakake kwamba ni kipi kilichomfanya tabasamu, kwa sababu alikuwa amekatisha maongezi ghafla na kuanza kucheka mara baada ya kusoma meseji ile. Ilibidi amuulize kaka yake, inaelekea leo una furaha sana kakaangu mara baada ya miaka 5 bila kuonana na mimi. Hebu nieleze ni kipi ambacho kinakufanya ucheke kiasi hicho? Lilikuwa ni swali la Irene dhidi ya kaka yake. Japan na furaha mara mbili mbili mdogo wangu. Furaha ya kwanza ni kukuona wewe kwa mara nyingine, na furaha ya pili hii nataka nikakuonyesha kwa macho yako kabla hata hatujaenda nyumbani. Alizungumza David na kumweleza mdogo wake furaha zote mbili alizokuwa nazo, lakini pia furaha yake ya pili alikuwa anahitaji kumuonyesha kabla hawajafika nyumbani. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 29 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Thamani ya Fukara. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 30 ndani ya Thamani ya Fukara.